Rais Jakaya Kikwete ameongoza mkutano wa 9 wa Baraza la Taifa la Biashara ambalo limejadili maazimio ya uboreshaji mazingira ya biashara nchini yaliyotolewa katika mkutano wa 8 wa baraza hilo. Akizungumza wakati wa mkutano huo, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema mkutano huu pia umejadili suala la ushirikishwaji wa wananchi kiuchumi katika sekta zote za uchumi na mikakati mipya ya kuboresha biashara ya utalii nchini kupitia tozo na sera za utalii.
Kwamba kwenye utalii kuna wakati kuna watalii wengi, kuna wakati hakuna watalii wengi. Sasa namna gani unatumia facilities zilizopo wakati utalii si mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kushirikiana kati ya serikali na wao, unaweza kipindi kile hata ukashusha gharama, hata wananchi wakaweza kwenda, lakini matokeo yake ni kwamba utalii unachangamka, watalii wanaongezeka, na wengine badala ya kuja high season watakuja wakati wa low season, kila mtu kulingana na bajeti yake.
Katika mkutano huo, kampuni ya usajili wa kampuni na leseni BRELA imezindua mfumo mpya wa kusajili kampuni kwa njia ya mtandao, ambapo afisa mtendaji mkuu wa BRELA Frank Kanyusi amesema mfumo huo utapunguza gharama na urasimu kwa wafanyabiashara.
Lakini sasa hivi hawatalazimika kuja BRELA, watasajili jina la biashara mahala popote pale walipo, ili mradi tu kuwe na kompyuta na mtandao. Watatuma yale maombi yao na vyeti watapata huko huko. Kwa hiyo hii itaondolea usumbufu, itawapunguzia gharama na vile vile inapunguza mianya.